Wewe mtoto usinivuruge. Usinivuruge.
Mimi ninacho.
Ishu gani hiyo?
Kaishi kadogo tu lakini
Basi poa.
Maana hapa makelele ya watoto hapa.
Mume wangu, mi naona kama mtoto wetu kuna jambo limemkuta.
Ndio. Jambo gani hilo?
Sio kawaida kweli, mpaka leo hii asikanyage hata nyumbani.
Ila kiukweli Mama Koleta, na mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria sana. Roho imeniuma mno. Yaani moyo umeniuma kwa yaani.
Ndio.
Yaani pale kibandani nimefeliwa, yani kuna visenti kidogo vimefeli, yani maana utafute tu ndugu yangu labda utanipa moja kati ya kazi au nichangie kiasi chochote cha pesa nilionacho hapo nitakulipa.
Hapo changamoto rafiki yangu. Sababu unachokizungumzia na vile ninavyopitia mimi, kwa msaada utakuwa ni mgumu sana.
Ndugu yangu, mimi na shida na fedha. Na sielewi shida gani unayo wewe. Na unavyoniambia hivyo tena unachanganya.
Wewe ni rafiki yangu ambaye siwezi kukuficha sasa. Niseme, huwa napitia wakati mgumu sana ndoa yangu. Kwa hiyo ukiwa unazungumzia kuhusu pesa, ni changamoto kwangu kwa wakati huu.
Yaani uwezo ukanisaidia kunipa kiasi cha pesa au ndo yaani sijakuelewa yani kwa hapo.
Okay. Unataka kuniambia kiasi kwamba pale kibandani kwako pana shida sana mpaka imefikia hatua umeshindwa kukiendeleza? Ni kweli unachokisema, lakini kiufupi kwa wakati huu hela sina rafiki yangu.
Basi sawa.
Ingekuwepo ningekusaidia.
Basi sawa ndugu yangu.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia, changamoto kubwa ndoa yangu sasa.
Haina shida kama ni kwenye mambo ya ndoa, haina shida ndugu yangu. Niko naongea tu kwa wewe. Basi sawa.
Okay, basi poa, ngoja mimi niende niwahi.
Basi nikuta pale kibandani.
Poa, nakuja.
Sasa.
Poa.
Poa ndugu yangu.
Poa, somba. Ish.
Huyu mtoto. Huyu mtoto hajaosha hadi vyombo. Yupo kuzula. Furaha! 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 Nini?
Nitoka mara moja.
Ulitaka ulienda wapi baada ya kusafisha vyombo hapo? Ulitaka ulienda wapi?
Ndio kwa mama.
Wapi?
Kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako umeacha vyombo vichafu hapo unaniambia ulienda kwa rafiki yako. Wewe mtoto usinivuruge. Usinivuruge.
Hapana mama, nitaosha.
Utaosha saa ngapi?
Saizi.
Wewe inamisha hapo. Kosha vyombo. Fanya haraka. Nitoke nirudi nikute hujaosha vyombo, umeenda huko kuzurura kwa marafiki zako. Utatafuta njia ya kwenda. Sitakutaka tena hapa pangu. Ole wako.
Nyosha tu hivi haraka haraka.
Natoka. Nikute hujaosha vyombo, tutaelezana baadaye.
Mapo makafu. Kwa mama moja. Ngabe ngafu. Suke mimi filombe simpoke kubinangu lakini ngapo. Mwepukira kwa mwewe. Kezo pa bikira. Tuko na njema. Ngofera kanine bobo tasise josha.
Unaenda? Mbona unakimbia? Mgango. Fungua basi nini kwani?
Mimi naogopa fimbo iliyoshika.
Sasa mimi kushika fimbo kuna tatizo gani? Mbona niogopa hivyo nini? Sikuchapi basi fungua.
Tupa basi fimbo hiyo.
Kwa basi mke wangu kaleta. Fimbo nimetupa fungua. Nimeshatupa. Unachokimbia nini? Unakimbia nini? Mke wangu. Shida nini? Mke wangu. Isifike kila wakati huu unaniogopa kila napofika.
Mume wangu, mi naogopa. Ona kama saizi umekuja na fimbo. Umezoea kunipiga kila siku. Hata hiyo fimbo nahisi hata saizi unataka kunichapa.
Mke wangu. Mimi fimbo hii nimeshazoea kama unavyonifahamu. Napenda tu kutembelea. Kumefika hatua yani sasa unaniogopa. Nimeshika fimbo tu unaniogopa. Mke wangu. Usiogope basi, sogea. Usiniogope, fimbo sio shida kusema na kuchapa, sikuchapi. Nini kwani? Mke wangu. Kwa shida ni fimbo hii.
Ndiyo, maana kila siku wewe si unanipiga, si unasema sogea ili unichape.
Hamna, sikuchapi, basi ngoja fimbo natupa, sawa? Nitupe. Ah, wewe ndio shika fimbo. Iweke mwenyewe kwa sababu naogopa kama nakupiga. Mimi napenda kutembelea kama unavyonijua. Anjo. Usiogope mke wangu. Nini? Sio kwamba hujakosea na kuchapa. Sijui nini na kuchapa. Sogea nje mke wangu. Usiogope. Kuleta mke wangu. Usiogope basi baby.
Dogo.
Ndio vitabu hii.
Alo mwe mtamu.
Ndio nenda mwingine nikimaliza huko.
Yaani hela yako.
Kinga.
Shilingi ngapi ile bei au? Dogo unapenda hela kwenye vitindi wewe?
Nini? Bana mimi napenda kwenda kwenye vitindi wewe je?
Unapenda kugumu kugumu huko.
Ah, vipi?
Kama kago.
Fresh kama.
Uhakika.
Mwaka toto kana kiburi sana. Wewe flower.
Kawaida yangu.
Ah, kawaida yako kweli? Sawa. Unaweza kusimama hapo afu mimi nikae kakao.
Mimi.
Eh. Hebu toka hapa.
Nani?
Unaona kwa kunitukana mimi?
Eti pumbavu.
Lakini tabia hiyo nakafundisha mwenyewe.
Hamna bwana. Akada uko sema tu mazoea tu yale. Mmezoeana sana.
Miwa mingine iko wapi mtoto wangu?
Amiwa.
Eh.
Miwa mingi tatizo hela yako tu.
Basi nunua mua basi. Peke yako hapo.
Tatizo kama kwa peke yangu dogo amenunua mua. Na nunua mua. Mimi make nauza sasa ndio jiingiza hasara mwenzako.
Kwa furaha amenunua mua.
Eh.
Na wewe nunua mua sasa. Yaani mimi nimefika alafu ndio hivyo mangu unanikazia wewe umekula mua umemaliza.
Wewe shida yako ni?
Mua.
Eh, ni hela yako.
Nimesema nachukua mua hapo lilo kwa.
Kwa 500.
Nachukua hata wote utakao.
Hapa ni kijiweni, nenda na soko bwana, tembea na soko. Tembea na soko mwanangu.
Uchukue mua mzuri lakini sasa uchukue miwa kama
Wewe tulia wewe, kaa kwa kutulia kama upo kunyolewa mwanangu.
unaweza ukachukua miwa inayofanana na wewe sasa. Maana wewe na sura lako hilo.
Uzuri hela hujanipa sasa nikaacha.
Na sura lako hilo. Unaweza ukachukua mua kama sura lako.
Mdomo wako mwenyewe. Kasi kwa basi.
Cha kuvunja kiko wapi?
Ah wewe vunja miguu wewe miguu makanye.
Yaani ninunue moto nivunja mwenyewe.
Vunja vipi?
Hauli. Hauli.
Hey, hey. Ah. Mwana kwanza mkubwa. Hebu mimi huwa nakula. Nikufiche. Wote nadhani ni siri nakula mwako. Nimeacha.
Ndio tatizo la miwa ya hapa sasa. Miwa milaini mno hiyo kwa ukati inakuwa ni ngumu.
Nimeoga mwana.
Au sio?
Ila mwana lazima natamanisha.
Unatamanisha hayo?
Vipi lakini?
Safi.
Mwanangu, shida yangu ni ile ile. Nilivyokuambia siku ile pale.
Ile shida usema changamoto sijui ya kibandani sio?
Eh, kibandani mwanangu.
Pale kwenye kagenge kako.
Ni hapa.
Hapa. Sawa nakusikiliza.
Yaani nilikuwa naomba bana kama na ile hela ipo ungenipa.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ni kweli unachokiongea lakini changamoto unayopitia yaani inanifanya niwe ugumu yani kwa ajili ya kukusaidia.
Ndugu yangu, ndio hivyo yani hapa sielewi kabisa hapa.
Yaani najiuliza hapa sijui nikusaidieje. Sasa ndio kama hivyo.
Nisaidieje tena? Fanya juu.
Naomba nisaidie ndugu yangu, maana ndugu yangu mimi.
Sawa, lakini changamoto unayopita
Ndugu yangu anaomba ndugu yangu, maana naweza nikafilisika mwenzako nikakaishia moja kwa moja, naomba nisaidie. Maana yaani baada siku tatu nakurudishia hela yako ndugu yangu.
hivi, unakumbuka nikwambia nini?
Ina maana toka wiki lile hadi leo hii bado unasumbuka na ile jambo.
Aisee, shemeji yako ni msumbufu. Unajua ni msumbufu. Yaani kiasi kwamba ninapoongea hanielewi. Ninapoongea utafikia anaingia huko yanatokea huko. Yaani hanielewi, hanielewi kabisa.
Basi sawa, tuachane nayo. Ah, basi ukipata kazi utaniambia basi.
Ah, kwa ajili ya kwenda kupiga misha alafu ikusaidie.
Tujazie hapa.
Yaani imekuwa kama gundu sasa kwa wakati huu. Kwa sababu nilikuwa na hii
Hata mchongo ndugu yangu.
sasa tunakwambia ukweli, yani nilikuwa napata michongo sana hapo hapo nyuma, lakini tangu shemeji yako ameanza usumbufu sumbufu. Hata kupata yani kazi hamna. Hata sielewi nifanye nini. Yaani kiasi kwamba hata hapa nikirudi utakuta ameyabananga. Maana unamwagiza hiki hapa, anafanya hiki hapa. Kiasi kwamba utafikia hakusikilizi kabisa.
Basi hakula mua, maana mambo ya ukianza mambo ya ndoa hapa. Mimi naingilia kwa ndugu yangu.
Kwa hiyo unielewe sasa. Kana kama vile kapo vizuri. Sasa shida hela hiyo unayohitaji yani. Unashindwa kuipata?
Ndugu yangu nilikuwa niongezea hapa.
Ah, unataka kuongezea hapa. Alafu nikajua labda kuna shida nyingine tofauti na hili genge.
Hivyo sielewi hata tunafanyaje hapa.
Ah, hapo pagumu sasa.
Lakini sawa. Tuachane nayo. Kwa hiyo ile shida bado ipo tu yani, maana hata kama nanili asiponya ndoa acha unielezee, labda nitakupa ushauri hata mmoja basi.
Yaani kiasi kwamba hata nikikwambia sidhani kama utanielewa. Maana bado ungekuwa umeoa ni vizuri, lakini kwa hivi itakuwa ni ngumu.
Ah, sawa. Haina shida.
Okay. Sio mbaya, ngoja nikwambie.
Ah, niambie.
Hii simu nayo mbona shema? Mimi sijaangalia vizuri video nzuri nayo inakatakata chaji sijui ndio nini. Nikaichaji.
Mke wangu.
Ambia mume wangu.
Simu yangu iko wapi? Maana tafuta nilikuwa nimeweka hapo mezani alafu sioni.
Nilikuwa naangalia video imekata chaji ndio nilikuwa nachomeka hapa.
Unasemaje? Aliyekuruhusu kushika simu yangu nani? Wewe, sinaongea. Aliyekuruhusu kushika simu yangu nani?
Mume wangu, lakini mimi sio mke wako, kwani siruhusi kushika simu yako?
Nilikukataza. Nilikukataza kugusa simu yangu. Aliyekwambia kabisa unachukua na kuanza kuitumia. Hivyo wewe unatani na mimi, si ndio? Wewe unakimbia unaenda wapi? Unakimbia unaenda wapi? Aliyekuruhusu kushika. Njoo. Sogea. Kwa unaongea, unaniangalia macho. Aliyekuruhusu kushika simu yangu nani?
Mume wangu, nilikuwa naangalia video.
Ulikuwa unaangalia nini amekuruhusu simu ukataza wewe? Hebu njoo. Njoo. Mimi naongea unielewi. Hakuna niangalia ni macho tu. Wewe unaniangalia tu. Si ndio? Unaniangalia angalia tu. Si ndio? Wewe kinachofanya ukimbia ndani nini? Naongea kinachofanya ukimbia, hebu rudi ndani. Rudi ndani. Kwa naongea unaniangalia. Si ndio? Kinachokufanya ukimbia nini? Ingia ndani. Nakwambia rudi ndani. Kwa hiyo naongea unisikie, si ndio? Wewe rudi ndani. Hapo utaniuzi. Rudi ndani. Haraka.
Ukitaka nikasirike, nikuadhibu zaidi, nitakuadhibu. Twende ndani. Twende ndani.
Mama.